Mwanamke kuvaa nguo iliyochora umbile lake mbele za wanawake wakiwa wana mchanganyiko wa wanawake mafasika, fasiqat, fajirat au kafirat, wanawake kafiri na wanawake waovu, haifai. Kuna wanawake ni wanawake waovu na wengine watamani wanawake wenzao. Na sasa hivi zimeingia hizi smartphone, kesho asubuhi utajikuta kwa mtandaoni na kiguo chako kilichokubana. Tahadhari sana kwenda katika mikusanyiko ya watu, hasa wanawake ambao kuna mchanganyiko wanawake wa sawa sawa waliosimama katika msimamo wa dini wanajitambua, na wanawake ambao ni fasiqat fajirat ambao hawachungi mambo ya dini. Umekwenda ovyo ovyo, uko waziwazi, wewe unachukuliwa, unavutwa video, wewe hujijui, unapigwa picha, wewe hujui. Kwa nia nzuri tu, na rafiki yangu leo ngoja nimweke kwenye Instagram au wapi, akusifia umependeza, na hali ya kuwa wewe si msimamo wako huo. Tahadhari sana hivi, tahadhari sana. Na kujiepusha kwenda sehemu kama hizo ndio bora zaidi. Kujiepusha kwenda sehemu kama hizo, hata kama ni kwa ndugu, kujiepusha kwenda katika sehemu ya mkusanyiko kama hiyo ni bora zaidi, ni salama kwa dini yako. Na zile sehemu ambazo hazina maasi nenda, na sehemu ambazo kuna uaminifu kwamba wanawake hao wako sawa, mashaallah, wana adabu zao na heshima zao, ndugu zako, shirikiana nao. Lakini mahali ambapo panavunjwa dini na pana mkusanyiko wa wanawake tofauti tofauti, jiepushe na sehemu kama hizo, usikae sehemu kama hizo. Fala taqudu ma'ahum